Leo tarehe 6 ya mwezi wa 8 2025 tumepata bahati mimi na wenzangu kwa maana ya wakuu wa mikoa ya Morogoro, Pwani na Tanga kutembelea maonesho haya ya Nane Nane, na kwa dhati ya moyo wangu tumeona namna ambavyo wakulima wamejitokeza sana, wafugaji wamejitokeza sana, lakini pamoja na wafanyabiashara wa biashara zingine ambao wamejitokeza kuja kwenye maonesho haya. Mtakumbuka kwamba taifa letu kwa zaidi ya asilimia 75 watu wake ni wakulima. Tunapozungumzia rasilimali watu ya taifa letu, kwa asilimia kubwa ni lile ambalo linaishi kwa kilimo na ufugaji. Na kwa mantikio, maonesho haya yanaakisi nguvu kazi kubwa katika taifa ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewekeza kwenye sekta hizo kwa upana mkubwa sana. Jambo la kwanza, mtakumbuka kwamba sekta ya kilimo hapo awali haikuwa na bajeti kubwa, lakini leo bajeti yetu iko kwenye almost trillion ili kuweza kuhudumia Watanzania kwa kutumia mbegu salama na safi, lakini kwa kuwa na pembejeo nzuri kwa maana ya mbolea na vitu vinginevyo, ili tuweze kuzalisha kwa manufaa ya ndani, lakini zaidi pia tuweze kuzalisha kwa maslahi ya kuweza kusafirisha bidhaa za vyakula kwenda nje ya taifa letu. Mtakumbuka kwamba taifa la Tanzania pamoja na kwamba tuna asilimia kubwa ya watu ambao wanalima, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameelekeza nguvu katika kuhakikisha bidhaa za wakulima za kilimo au za ufugaji zinaongezewa thamani ili ziweze kuuzwa kwa gharama ya juu, na hasa pale ambapo tunasafirisha bidhaa zetu kwenda nje ya taifa letu. Taifa la Tanzania katika kukua kwake, moja ya indiketa yake kubwa ni pale ambapo tunafikia hatua ya kuanza kusafirisha bidhaa kwa maana ya importation na exportation zinapokuwa katika mnyororo unaowiana, manake taifa linakuwa limekushapiga hatua kubwa sana kimaendeleo. Na kwa sasa taifa letu la Tanzania linauza bidhaa zake za vyakula nje ya taifa letu, jambo ambalo ni improvement kubwa sana ya Wizara ya Kilimo, lakini pia kwa usimamizi mkubwa wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo la tatu au jambo jingine la muhimu, taifa limejiegemeza sana katika sekta ya ufugaji. Hapa mtakuwa mmeona kwamba zipo bidhaa nyingi ambazo zinaboresha ufugaji ili tuweze kufuga kibiashara. Na kwa mantiki hiyo, ufugaji ambao leo tumeweza kuona ni ule ambao kama tutauscale up katika taifa, maana yake tunaweza tukafuga tukawa na viwanda vingi vya nyama, viwanda vingi vya maziwa, viwanda vingi vya uchakataji wa nyama kama kuku na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wote kutumia maonesho haya ya Nane Nane ambayo yapo kikanda ili waweze kupata maarifa ya namna kuwa na kilimo bora, lakini namna kufuga kwenye ufugaji wa kisasa, lakini pia na namna ya kujiconnect na masoko kwa bidhaa tunazozitumia. Aidha, nitumie pia nafasi hii kuwapongeza sana wale wote ambao wamejitokeza, na zaidi wakuu wa mikoa wenzangu na wakuu wa wilaya wenzangu, madasi wenzetu, wakurugenzi, wakuu wa vitengo vya kilimo, biashara katika mikoa yote, kwa namna ambayo wamehamasisha wananchi kuweza kujitokeza ili kuweza kuruhusu mbongo zao kuona kilichopo na kuweza kuchukua hatua madhubuti ili kuweza kulisukuma mbele taifa letu lifikie mahali ambapo ni pazuri zaidi. Mtakumbuka kwamba kabla ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, kama nilivyosema, wizara ya bajeti ya kilimo haikuwa kubwa sana. Hii hatusemi labda kwa sababu kuna sababu zingine za msingi, lakini sababu yake kubwa ni kwa sababu taifa huenda kwa vipaumbele. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais Samia kuingia madarakani, moja ya kipaumbele chake katika taifa kimekuwa kwenye sekta ya kilimo na kwenye sekta ya ufugaji. Tumeleta BBT na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa mantiki hiyo, viongozi ni matokeo ya sera nzuri. Kama viongozi ni matokeo ya sera nzuri, maonesho ya Nane Nane ya mwaka huu yana kauli mbiu inayosema Chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Maana yake ni kwamba kama Dr. Samia Suluhu Hassan asingepata ridhaa ya kuongoza taifa, inawezekana bajeti zetu za kilimo zingelikuwa zile tulizozoea. Lakini kwa sasa, kwa kuwa ni kiongozi bora na kwa kuwa tunatafuta uendelevu wa sekta mifugo na kilimo, kauli mbiu yetu ni kuhakikisha tunapata viongozi bora kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Baraza la Wawakilishi, ili waweze kuongoza taifa letu kwa kuakisi vipaumbele vya mkulima na mfugaji katika taifa letu.